Kiukweli kuna tamthilia nyingine ambayo imetoka inaitwa Second Choice. Second Choice ni moja kati ya tamthilia ambayo inaonyesha kuwa na ubora au ukali wa aina yake. Sikia nikuambie, usiondoke mpaka mwisho, sikiza hiyo utaelewa tu, utajua tamthilia ya Second Choice na ile Choice original copy kali. Hebu sikiliza mpaka mwisho. Watu wengi sana wamezoea kuwa wanatazama tamthilia ya Choice, lakini kwa hivi sasa kuna mabadiliko makubwa zaidi. Tamthilia ya Last Choice imezidi kufanya makubwa na yenyewe pia inaonyesha kufanya vizuri zaidi. Last Choice imekuja na yenyewe pia kuonesha ushindani wa hali ya juu, kwa sababu tukitazama tamthilia hii ya Last Choice, ukiachilia mbali Choice yenyewe ya Bryden na Noel Bryden pamoja na Clara, ukiachilia mbali hiyo tamthilia, lakini kuna tamthilia hii hapa ambayo inaitwa Last Choice, yani ni waigizaji wengine kabisa ambao wameigiza katika tamthilia hii hapa. Na kama jinsi ambavyo unavyoelewa kwa sasa hivi game la sanaa ya uigizaji nchini Tanzania limezidi kujibebea upinzani au kuwa na watu wengi sana ambao wanaoleta upinzani. Upinzani umekuwa ni mkubwa zaidi. Kila itwayo leo kuna wasanii wapya wanazaliwa kwa ajili ya kuendelea na talanta ambazo wamepewa na Mwenyezi Mungu. Unaona bwana. Kwa hiyo kitu kingine ambacho kimeleta maswali mengi na imenibidi mpaka kwa muda huu kuweza kukusogezea hiki ambacho unachokisikiliza, kwamba baada ya kuwa King Noel amekaa kwa muda mrefu bila kutoa Choice sehemu ya 71 kwa muda mrefu sasa, tamthilia ya Last Choice ingine ambayo imetoka inaonyesha kabisa ina utashi kama ule ule ambao alikuwa akifanya Bryden katika tamthilia yake ya Choice, kwa sababu ukiangalia Choice ilikuwa ikielezea maisha ya familia. Unaona bwana, maisha ya familia ambapo King Noel yeye ameigiza humo ndani akiwa kama kijana ambaye anaishi na mwanamke wake huku akiwa anafanya kazi ndogo ndogo za maisha yake, akiwa yuko doni tu, maisha yake sio tajiri sana wala sio kimaskini sana, lakini kimsingi anaishi maisha ambayo ukiyatazama anaishi maisha bora tu, ambapo ubora huo umeonekana kabisa. Ambaye anafanya hivyo ni mtunzi wa story hiyo ya Choice ambaye ni King Noel Bryden huyu ambaye ameendelea kufanya vizuri zaidi na zaidi. Sasa utofauti wa Choice na Last Choice, muhusika mkuu ambaye ameigiza humo ndani, jamaa huyu ameigiza kama msanii ambaye ndani yake ana kipaji cha muziki, yani anaimba muziki akiwa pamoja na mke wake ambaye mke wake anaonekana kabisa ku appreciate kazi ambayo anayoifanya au kazi ambazo anazozifanya mtaalamu kijana huyo. Kwa hiyo mahusiano ya kimapenzi pia mvuruganiko, vyote vimo katika Last Choice. Kwa hiyo tunaenda kuangaza sasa, tunatafakari kwa kina ni kwa kiasi gani ubunifu umezidi kuongezeka. Unadhani kwamba Last Choice ni kazi ambayo imekuja kuleta ubunifu na upinzani wa aina yake, au imekuja kumgeza mwenzake kile ambacho alichoanza kukifanya ambacho kinaitwa Choice ya kawaida, yeye akaja akaongeza tu Last Choice? Unaona bwana. Kwa hiyo hivyo vyote vimekuwa vina mjadala na mashabiki wameanza kujiuliza maswali mengi sana, hasa wale mashabiki ambao walikuwa wakisubiria sehemu ya 71 ya tamthilia ya Choice. Mpaka sasa hivi hawajaweza kuambulia chochote kuhusiana na mwendelezo wa tamthilia hiyo. Ndio maana wamekuwa na mawazo na maswali mengi zaidi, ni wapi ambapo wanaweza kukimbilia kutazama tamthilia nyingine au mwendelezo wa tamthilia ya Choice. Baada ya purukushani za muda mrefu kutokea kuweza kusubiria tamthilia ya Choice, lakini bado mpaka sasa hivi sehemu ya 71 bado haijatoka. Walio wengi wameanza kuwa wanafuatilia tamthilia hii hapa ya Last Chance, unaona bwana, Last Choice wameanza kufuatilia tamthilia hii hapa na wanakubali na wanasema kwamba tamthilia hii ina ubora, ni tamthilia nzuri ambapo imekuwa na mwendelezo mzuri, na kitu ambacho mashabiki wamesema kwamba huyu jamaa ambaye kaleta Last Choice amekuwa ni mtu ambaye akianza kazi zake anazipeleka mpaka mwisho, yani mtazamaji ya mashabiki akiwa anatazama mwanzo mpaka mwisho, mpaka maandishi pale anaandika kwamba sasa imefika mwisho. Lakini imekuwa tofauti kidogo kwa Choice.
Choice mpaka sasa hivi bado haijajulikana kama imefika mwisho pale ndo mwisho au kuna mwendelezo tena, inaweza ikaendelea kwa sababu imeishia sehemu ya 70 na watu wengi wamekuwa wakisubiria sehemu ya 71 kama itaweza kutoka. Unaona bwana. Kwa hiyo hatuwezi kujua ni kitu gani ambacho kimewasibu wasanii wa tamthilia hiyo ya Choice, japokuwa kuna vumi za mashabiki. Inasemekana kwamba baadhi ya wasanii wamesambaratika, hawako pamoja tena. Kwa hiyo msambaratiko huo uliotokea imekuwa ni sababu pia, na mpaka sasa hivi bado haijatoka sehemu ya 71. Hayo ni maoni tu ya baadhi ya watu, sio kama ndio uhalisia wenyewe, au kama uhalisia wenyewe basi haujathibitishwa kama ni kweli. Hivyo ndivyo. Unaona bwana. Kwa hiyo katika mwendelezo wa sehemu hii ya 71, kimsingi kama ni tamthilia ambayo tunaikubali na tunaipenda au mnaikubali kuifuatilia kuipenda, ukiendelea kuingia kwenye mtandao wa YouTube na search kama itakuwa imeshafika utaweza kutazama. Lakini kwa wakati huu hapa kuna tamthilia hii ambayo inaitwa Last Chance ambayo hajaigiza Blyden wala hawahusiki wasanii wowote wale ambao waliweza kuigiza katika tamthilia hii hapa. Kwa hiyo tumeona ni jinsi gani ambavyo ubora wa vitu vinavyokuwa vinakwenda, watu jinsi ambavyo wanavyokuwa wanaonesha vipaji vyao na ubunifu mkubwa kwa watunzi wa story, kwa sababu kama Choice ilikuwa ikienda vizuri alafu baadaye hakuna mwendelezo, alafu jamaa amekuja na Last Chance, amekuja na Last Choice, basi ujue kabisa ubunifu ni mzuri katika kuendeleza kuwapatia wale watu ambao kitu ambacho wanachokipenda, kwa sababu ni kitu ambacho wanakipenda mashabiki wengi sana. Kwa hiyo kama wanapenda kufuatilia vitu kama hivi hapo, basi ni vyema zaidi wasanii wazidi kuendeleza kuleta ubunifu zaidi katika kufanya vitu vilivyo bora. Ni kitu gani ambacho unadhani utamisi kwenye tamthilia ya Choice, ambacho unadhani kabisa hata kama watu wengine, wasanii wengine wakaja kuigiza tamthilia ambayo inaendana au inalandana na Choice, unadhani kwamba hakuna mtu ambaye atakayeweza kuifikia Choice Original? Unadhani kwamba ni kitu gani ambacho wewe unakipenda zaidi katika tamthilia ya Choice? Kuna wengine na wamependa story, wengine wamependa waigizaji, Clara wamempenda, wamemkubali Blyden ambaye ni King Noel, wengine wamemkubali Pato, wamemkubali Camila, wengine wamekubali jinsi mazingira, jinsi yalivyo walioigizia. Unaona bwana, utulivu wa kamera nzuri, kioo kinaonekana vizuri, wamependa hivyo. Sasa na wewe utakuwa umependa kitu gani? Kitu gani ambacho utakuwa umekipenda katika tamthilia hile pale ya Choice Original? Na kitu gani ambacho unadhani unaangalia tamthilia hii hapa ya Last Choice hii hapa ambayo imetoka kwa sasa hivi, kitu gani ambacho unaona kimekuwa ni kizuri, huenda labda inaweza ikaleta mapinduzi makubwa katika upande wa tamthilia nzuri ambazo zilizoweza kuigizwa kwa ubora wa hali ya juu, kwa sababu inasemekana kwamba siku zote mtu ambaye anayetengeneza kopi, anayetoa kopi, itambidi ya kwake iwe bora zaidi ya zile zingine, yani kopi iwe nzuri kuliko original, kwa sababu original ni kitu ambacho mtu aliwaza mara moja. Kwa hiyo wewe ukija na ubunifu wa kumkopi mwenzio, basi unatakiwa ufanye mara mbili yake au mara 10 yake zaidi, kwa sababu unachokifanya umeiga. Kwa hiyo uongeza ubunifu ionekane kuwa bora zaidi ya kile ambacho alichokifanya mwenzako. Unaona bwana. Kwa hiyo tuendelee kutazama na kusubiri, tuendelee kutazama tamthilia hii ya Last Choice, lakini pia tuendelee kusubiria mwendelezo wa Choice Original sehemu ya 71, huenda siku moja itatoka. Lakini kitu kizuri zaidi, kwa sababu nimekuwa nikikupatia taarifa kadha wa kadha kila itwayo, kila ambapo nipatapo taarifa nawazidi kukupatia taarifa. Kwa hiyo cha msingi, ili uendelee kuwa unapata taarifa zaidi, fanya usubscribe channel hii. Hadi wakati mwingine, nikutakia wakati mwema. Bye bye.